Waziri wa Mifugo na Uvuvi ambaye pia ni mbunge wa Maswa Magharibi Mashimba Ndaki ametoa wito kwa viongozi wa dini kuwa sehemu ya kuhamasisha waumini wao kuhakikisha watoto wote wanaenda shule. Mbali nayo pia ametoa wito kwa viongozi wao kujitokeza kwa wingi katika zoezi la sensa watu na makazi ifikapo Agosti 23 mwaka huu. Ameyasema wakati akishiriki iftari ya pamoja kwenye vijiji vya Gumari, Mwasai, Kabira, Mwabuki, Wigerekero na Masera iliyoandaliwa na Masjid Abdalla Nur, huku shehe wa jumuiya ya Iswati mkoa wa Simiyu Mvano Kiloba akisema wataendelea kutoa elimu ya umuhimu wa sensa.
Tupeleke watoto wetu shule za msingi, zimejengwa ziko nyingi. Shule za sekondari akifaulu darasa la 7, tuwaruhusu watoto wetu waende shule za sekondari, akiwa mtoto wa kike au akiwa mtoto wa kiume. Tusiwabague watoto, wote wasome mpaka uwezo wao utakapofikia.
Leo tunazungumza sensa. Msikiti huu amini kwamba utakuwa ni sehemu ya ufanikishaji wa programu ya sensa. Amini msikiti huu ni mdau kwenye kila eneo ambalo serikali inahitaji mafanikio katika kuendesha sera zake. Msikiti huu ni mdau. Leo tunazungumza kupanda miti, ni sera ambayo leo serikali imeibeba na wanahakikisha kwamba mnahakikisha nyinyi kama serikali kwamba mazingira yetu yanaendelea kuwa bora na salama.
Katika hatua nyingine, Waziri Mashimba akaahidi ukamilishaji wa msikiti.
Nitawaletea mifuko ya simenti ya kupiga lipu jengo lenu lote na sakafu jengo lote. Baada ya hapo taendelea kuona tunafanya nini, kwa sababu bado yako madirisha haya yako wazi, nadhani yanahitajika kuzibwa pia. Kwa hiyo baada ya hapo tutaona, na kwa nguvu zetu pia tukizikusanya pia tunaweza kuziba madirisha yetu kwa namna gani.
Kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.